Ziara yangu ya kuja mwendokasi ni kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ya kutatua kero za wasafiri wa Dar es Salaam. Kama mnavyofahamu, kuna mrundikano mkubwa wa abiria katika mabasi haya ya mwendokasi, lakini pia abiria wanakaa muda mrefu. Wakati usafiri huu unaanza, nadhani wote ni mashahidi, watu wengi waliacha mabasi magari yao binafsi wakawa wanatumia mabasi ya mwendo kasi, mpaka tena watu wakubwa tu ambao ni ma principals, ma manager, hata sisi wengine tukaanza kushawishika, hivi kweli nahitaji mimi kudrive kila siku kutoka Kimara kwenda mjini, niko kwenye gari peke yangu, wakati kuna usafiri mzuri? Lakini baadaye umekuwa sio usafiri wa kistaarabu. Mnaingia basi la watu 120 wanaingia zaidi ya watu 200. Lakini pia unafika pale kituoni, badala ya kuwa usafiri wa haraka umekuwa ni usafiri wa goigoi. Kwa hiyo sasa ndio maana nimekuja, asubuhi nadhani mlikuwepo, nimetoka kuwasikiza DART. Nimesikiza maelezo ya DART. Na wakaniambia majukumu yao wao ni kusimamia miundombinu ya mabasi ya mwendokasi Dar es Salaam. Sasa nani anatakiwa kwenda mabasi kuongeza mabasi? Wananiambia ni UDART. Hilo ndio maana nimekuja UDART kuambia na wenyewe niwasikilize, lakini nadhani mmeelewa hapa. Acha kesho saa 8 waniletee taarifa kamili, kwa sababu mimi maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia na Waziri Mkuu lazima tulitatue. Sawa. Kwa kesho saa 8 tukutane Dodoma.
Na sisi kama DART na kama wasimamizi wakuu wa mradi wenyewe kwenye majukumu yetu hayo matatu,
Ambao unaweza ukayarudia tena waelewe vizuri.
La kwanza kabisa sisi ndio ambao tunasimamia miundombinu yote. Sasa iwe ni miundombinu migumu au miundombinu rahisi, hili ni jukumu ambalo sisi tumepewa kwa mujibu wa sheria. La kwanza. Jambo la pili, sisi jukumu letu ni kufanya usimamizi wa kimanagement, kwa maana management ya mradi wenyewe, lakini pia management kwa maana ya hawa ambao wanatoa hii huduma. Kwa kesi hii ni operators. Na kwa sasa tuliye naye ni huyo operator wa mpito, anaitwa UDART. Majukumu yetu haya yapo kwa mujibu wa sheria, sio kwamba labda ni jambo ambalo tumejianzia tu. Kwa hiyo pamoja na changamoto ambazo mnazifahamu zimekuwepo, tunafikiri la kwanza kabisa hapa ni mgawanyo wa majukumu.
Yes.
Kwamba kila mmoja afanye majukumu yake na mimi niachwe nifanye majukumu yangu kwa kuzingatia sheria zilizopo na mikataba ambayo nimeingia na watoa huduma mbalimbali. Nadhani ndio ujumbe mkubwa ambao Mheshimiwa Waziri tumezungumza na ndio ambao sisi tutasimama nao. Ninaamini kabisa wenzetu ambao tunashirikiana nao watashirikiana na sisi. Na tusingetaka haya mambo yabaki tena kuwa kwenye maneno maneno. Tunataka huduma ambayo iko bora na kila mmoja ajiandae kutimiza wajibu wake kwa wakati.
DART tunambana atimize wajibu wake, lakini na UDART naye lazima atimize wajibu wake ili tuweze kutatua hii kero. Amesema vizuri sana mkurugenzi mkuu.
TAMISEMI.